Mtoto anataka kuongea na wewe. Mtoto akitafuta kukusogelea, we mama unakuwa sa wembe, because nyumba yako haikamatiki, ni shida kwa shida. Depression inaanza kukuingia munyumba, maproblemi na kuingia munyumba, shida mingi. Mi nasemaga poverty juu ukiangalia wazungu wanakuambia kitu yake kinafaa watoto kuharibisha watoto, njoo kisi wanaselo baba scientist wanasema ni poverty. Mi sioni kama poverty ndio inafanyaga hivyo watoto wanaharibika. Kama poverty kweli inaharibishaga watoto, basi watoto wa Afrika ungekuwa washaribika wote. Hapa kuna poverty. Poverty gani iko? Chakula iko, nyumba uko nayo, hakuna kitu cha unakosa. Ni ile mabushwani ya nyumba. Ile gisi hatuna wakati, tuko 24 hours, tuko busy. Hatuna wakati wa kuongea na watoto wetu. Sana especially watoto wetu wanawake. Wako na shida, maybe wanataka uwaongeleshe, uambie. Mungu atusaidie wamama, sisi wamama wa Kristo kabisa, tufundishe watoto wetu. Watoto wetu wanahitaji mafundisho kutoka kwetu, wanahitaji affection. We mama hauna affection, which binasikilizika. I know is hard. Kama nyumba yako kuna shida, we na mume wako mko na shida, piko maproblemu ya msikilizani, hakuna gisi mtasaidia watoto, hakuna gisi watoto watakuwa na amani, kutakuwa tu ni shida. Hakuna affection yoyote utapatia watoto. Kitu utafanya utaacha tu hivyo hivyo, na mwisho mnajisepare na watoto. Ile mambo ya kujisepare ba mama, mambo ya kujisepare, mambo ya madivorce iko naharibisha watoto wetu sana. Watoto liko wanaharibika sana. Ni mambo anaweza kuwa ulijisepare tena mume wako, mlifanya divorce bako badogo, lakini wakati watakomaa utashangaa. Wakati ukikana mtoto wako utakuta mtoto atakwambia kila kitu chote. Wewe peke mama utashangaa, wewe peke utasema mbona mimi niachana na baba yako niko. Akili mtoto ina affect spirit ya mtoto. Ndio maana nilikwambia majority ya watoto wanakuwa wanaharibika pa Ulaya ni watoto wenye wa mama baba wana shida ndani ya nyumba. Njoo kitu chenye kinafanya watoto wetu kutuharibikia. Sasa mimi niko naongea na wamama wa Kristo. Jameni, wamama wa Kristo, tusaidie watoto wetu. Watoto wetu wanatuhitaji. Tunajiombeaka sana. Na kama hakuna maombi ndani ya nyumba yako, kitu gani kitakuwa? Kitu gani kitakuwa? Of course shetani ataingia munyumba. Wewe uko unafukuza kwa jina la Yesu unafukuza mapepo, kwa jina la Yesu unafukuza mapepo. Na mapepo inamfanya nini? Inaenda kungoea njoo mtoto wako. Batoto yako njoo itafata. Njoo maana inakuwa mzuri kuwa naomba na watoto yako. Katika maandiko ya Joshua, Yoshua alisema sura yake 24 mstari wa 15. Joshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Aliwaambia mchague, tangu leo mtamtumikia. Ni yeye akasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Wakristo, wa mama wa Kristo, tusaidie watoto wetu, tuwalee watoto wetu, tuwafundishe juu ya neno la Mungu. Ongea na watoto yako. Yes, vitu vya bizi vya dunia ulimwengu tutaibeba wapi? Tutabibeba wapi? Hakuna nafasi tutabibeba. Ni kweli katika hii Ulaya yenye tuko is hard. Hauwezi kala bila lakini tafuta wakati unaongea na watoto. Tafuta wakati unamsikia mtoto. Mtoto iko na besoin ya kuongea na wewe. Ndio maana unaona watoto wengi hapa Ulaya ukisikia wengi wanajiua. Unakuta mtoto alijiharibikia, hana wa kumsaidia, hauna time, hauna kabisa. Ndio maana nilisema divorce iko na madhara. Divorce ni mbaya. Divorce, ndio maana Mungu anachukia divorce. Juu divorce inaseparaka na watoto, inaseparaka na we, itakuharibisha, itaharibisha nyumba, hakutakuwa amani. We ukidivorce na bwana yako, utaenda kuolewa na wengine bwana, unakia kutana stories zingine, watoto unawaharibisha. So Wakristo, watoto ya Mungu, mujitahidi kabisa watoto wetu wasaidie. Ulaya iharibishi watoto, Ulaya iharibishi watoto, hata ni sisi wazazi tumefee kulea watoto wetu. Atu watoto wa Ulaya hawasikiaki. But hapana. Jiangalie we mama, siku gani uliongeaka na mtoto wako? Uliongeaka na siku gani uliongeaka na mtoto wako? Hata 30 minutes ukamwikalisha, ukamuongelesha, ukamfundisha maisha na kwa kaivu, ukampatia ile kacha yetu ya Afrika. Unamwonyesha kacha yetu ya Afrika siku gani? Mtoto na mkuzako na mleaka ile yenyewe ulimpatia, njoo nakomalaka nayo. Lakini we kama ulimwachaka mtoto freedom freedom, na mtoto akuonaki, haongeaki na mama, Akitaka kuongelesha we mama mzazi, unakuwa saa wembe. Siku gani we mama mzazi uliokamataka mtoto wako akasema leo twende out na watoto yangu, twende tuikale, twende out leo, tutoke out? Ni si ba mama bazazi sana, si ba Afrika, especially si ba Afrika hatubifanyaka, ni badogo sana wanafanyaga. Mimi nakwambia hata na mimi hapa kwa mimi niko nakwambia, na mimi sometimes vinanishindaka, lakini tuwasaidie watoto wetu. Hawa watoto wetu wanatutaka. Mwenye tuharibishaka watoto ni shetani. Wewe utakuwa mtu wa kuomba, unafukuza mapepo na shetani na kungo yako watoto yako. Bulaya ibishaki watoto. Mimi sioni kama Bulaya inaribishaka watoto. Sioni hata. Ni malezi yetu si ba mama. Hatuna wakati. Tunatumika ni 24 hours, kunatumika shift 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 shift, unasahau watoto. Kama watoto wanahitaji affection kwako. Na hiyo mambo ya kuachana, na hiyo mambo ya madivorce. Nilikwambia niko na experience ya hiyo mambo. Siwezi kupenda we mama Mkristo hiyo mambo kufikie. Mtoto wakati akilelewa na baba na mama wanakuwaka na ile chance sana ya kuwa na maisha mazuri. Sababu we mama ukishindwa, baba iko pale. Na kwanza ataogopa baba. Ataogopa baba iko pale. Wewe unafikiri kama atakukuia midnight, atakuvutia sigareti na wakati babake iko pale. Basi huyo mtoto akifanya hivyo, maana huyo mtoto anahitaji deliverance. Lakini ukiangalia, piga macho kabisa, uangalie hawa watoto wenyewe wanaharibika. Wameharibika watoto hapa Ulaya. Majority ni wa mama wenye wiko wa single mother. Ndio maana nilikwambia divorce inaleta madhara. Divorce inaharibisha watoto. Divorce sio nzuri. Wakristu tusaidie watoto wetu. Tunaweza kwenda mbinguni au wewe kwa sababu umeshindwa kulea mtoto wako, inaweza kukufungia kwenda mbinguni au juu? Au juu inaweza kukufungia mbinguni kwa sababu wewe unajitahidi huku, unajitahidi huku, unajitahidi, unajitakasa usiku na mchana, lakini watoto wetu kweli, which is hard, lakini pamoja na maombi na watoto wa involve kwa mambo ya Mungu, bafundishe neno la Mungu, bafundishe neno la Mungu na walete kwa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 14. Twende kusoma Mathayo inasema nini? Yesu anasema nini juu ya watoto? Yesu anasema nini juu ya watoto? Tusome neno la Mungu. Oh, Mungu atusaidie kabisa, si wa mama kabisa wa Kristo. Tujitahidi tulee watoto wetu kwa mapenzi ya Mungu, tuwalee mu mikono ya Mungu. Mathayo inasema seme sura 19 mstari wa 14 inasema, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio na ufalme wa hao ufalme wa mbingu ni wao. Yesu yeye pekee anasema mulete watoto kwake, watoto wadogo, sababu ufalme wa mbingu ni wao. Sasa tuwalee watoto, tuwatie, tuwafundishe neno la Mungu. Tuwafundishe neno la Mungu wakati kila siku usiku. Jitahidi, maombi inasaidiaka sana kutengeneza nyumba. Yes, ulishakuwa single mother already, nothing you can do, lakini jitahidi we mama kuwa na time ya mtoto. Kama vikiwezekana, punguza masaa yako ya kutumika juu lee watoto yako. Hakuna mtu atakulelea watoto. Juu Biblia inasema kama wazazi wanampresenti Mungu hapa. Wewe uko kama Mungu kwa watoto yako. Sasa nani atakulelea mtoto? Hii nchi haitatulelea watoto. Mwenye atakulelea, mwenye atakulelea watoto ni wewe peke yako ndio utajilelea mtoto. Sasa kesho utasikia watoto wetu hawatusikii. Kesho utaona mtoto wako, jua una wakati wa kuongea naye, hausikii vyenye viko ndani yake, vyenye anataka. Au unashindwa. Sisi wazazi tunashindwa kusaidia watoto wetu, tuwaoneshe njia ya hii iko hivi. Sasa unakuta unamwacha tu mtoto wako na ile freedom ya Ulaya, atakuharibikia of course. Kesho atakuletea mimba, atakuletea mimba ndani ya.